Utambulisho wako binafsi ni upi mbele za Mungu? Unajulikaneje mbele za Mungu? Mungu anakujuaje? Juaje? Unajulikaneje mbele za Mungu? Ndio tunachojifunza, na tumeshaona unapojifunza habari za utambulisho wako mbele za Mungu, vile unavyojulikana mbele za Mungu ndivyo ambavyo unajulikana kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Unajulikaneje mbele za Mungu? Hilo ni jambo muhimu, na nikakuonyesha kuna vipengele kama vitano vitakavyokuonyesha wewe unajulikaneje mbele za Mungu. Ni kwa utambulisho gani? Tumeona utambulisho wa kiuzao. Je, unajulikana mbele za Mungu kama mwana wa Mungu, kama uzao mteule, kama kizazi cha Mungu? Kwa sababu nilikwambia juu ya habari ya uzao mteule, maana yake chosen generation, uzao ulioteuliwa na Mungu. Sasa ukijulikana kama uzao mteule, kuna vitu Mungu atapitisha kwenye maisha yako. Na ndio maana kuna saa unaweza ukaenda mbele za Mungu kuomba, ukasema Mungu, naomba unitendee hiki. Lakini Mungu anapokutizama hakujibu kwa sababu umeomba, anakujibu kulingana na utambulisho wako ukoje mbele za Mungu. Kwa sababu kuna vitu wanapewa watoto wake tu, huwa hawapewi hata watumishi, wanapewa watoto wake. Kuna vitu ambavyo Mungu anashughulika na uzao mteule peke yake, hawezi kushughulika na mtu mwingine yoyote isipokuwa uzao mteule. Lakini kuna vitu Mungu anashughulika na watu wote, waasi na wema, anashughulika nao. Anajibu kwa kila mtu, anamwaga baraka hadi kwa watu ambao hawasali, anaweza akaachilia hivyo vitu kwao. Lakini kuna vitu ni special kulingana na utambulisho ulio nao mbele za Bwana. Haleluya, Bwana asifiwe. Nikakuonyesha utambulisho wa kiuzao, lakini nikakuonyesha utambulisho wa kinafasi, na tulikuwa tumeishia hapo kwa kuona nafasi mbalimbali, kwamba nafasi za kifalme na kikuhani, nafasi ya kiutumishi, lakini nafasi ya kondoo. Tukaona pia nafasi ya kiuwanafunzi, kwamba kuna namna unatakiwa ujulikane mbele za Mungu kama mwanafunzi wa Kristo, mfuasi wa Kristo. Ile neno wanafunzi, mwanafunzi wangu, mwanafunzi wangu, anasema akawaita wanafunzi, akawapa mamlaka na uwezo, akawapa uwezo na mamlaka ya kutoa pepo, kupoza magonjwa na kila aina ya udhaifu. Kwa nini hakuita kila mtu? Aliita watu wenye utambulisho wa wanafunzi mbele zake. Amen. Tunaendea kipengele kingine tunaita utambulisho wa kazi ambayo Bwana ameweka ndani yako. Unatambulikana kwa kazi gani mbele za Bwana? Amen, watu wa Mungu. Utambulisho wa kazi ambayo Bwana ameweka ndani yako. Yaani kuna kazi. Kuna kazi ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yako. Utambulisho wa kazi ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa lazima ujulikane kwa hiyo kazi. Ukisoma Biblia yako, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 na ule wa 10. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 10 anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Haleluya. Sasa ukiona hii mistari, angalia pale juu anamtambulisha yeye ni nani, kwamba wewe ni nabii. Anaitambulisha nafasi aliyompa kwamba Yeremia, wewe ni nabii. Neno la Bwana likanijia na kusema, kabla sijakuumba nalikujua, kabla hujatoka katika tumbo nalikutakasa. Unaona kuna vitu kama viwili hapo. Mungu alimjua kabla hajamuumba tumboni, alimjua. Maana yake kuna mahali Yeremia alikuweko. Alimjua kabla hajamuumba tumboni. Maana yake kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, Mungu alikujua. Alafu anasema hivi, Kabla hujazaliwa nalikutakasa. Lile neno nalikutakasa maana yake ametengwa, nilikutenga kabla hujazaliwa. Nimekutenga, nimekusafisha na kukutenga uwe wangu. Sasa unaona utambulisho anaompa, anasema wewe sio kama watoto wengine ambao ni watoto wa Hilikia. Haijalishi mko watoto 7 kwa mama mmoja na baba mmoja, lakini wewe nimekutenga tangu tumboni. Kwa hiyo anamtambulisha, lakini anamwambia nimekufanya. Lile neno nimekufanya maana yake kuna nafasi nimekupa hapa duniani. Nimekufanya kuwa nabii wa mataifa. Sasa inawezekana wangetokea manabii wengine wa mataifa, lakini ambacho Mungu aliwatofautishia ni kazi. Sema kazi. Wote mnaweza kuwa wainjilisti, lakini Mungu atawatofautisha kwenye kazi. Wote mnaweza kuwa walimu wa neno la Mungu, lakini Mungu atawatofautisha kwenye kazi. Kila mtu kuna namna anajulikana mbele za Mungu kwa kazi aliyopewa. Ualimu ni nafasi, ni position. Ndio maana ukienda sekondari au shule ya msingi unaweza ukasikia wote wanaitwa walimu, lakini wametofautiana kwenye hiyo kazi ya ualimu. Mwingine ni mwalimu mkuu amepewa nafasi hiyo, lakini katika kufundisha masomo mwingine anafundisha sayansi, mwingine anafundisha ati, masomo ya ati. Kwa nini? Kwa sababu wote ni walimu, ila kazi yao inatofautiana. Ndio maana unaweza ukaenda kwa madaktari, wote ni madaktari. Utakuta mwingine ni daktari ambaye anahusika na magonjwa ya wanawake tu, mwingine magonjwa ya meno, mwingine magonjwa ya mifupa peke yake. Ukimpelekea magonjwa ya wanawake haelewi chochote, ila anahusika na magonjwa ya mifupa. Lakini wote ni madaktari, kazi zao zimetofautiana. Unanielewa ninachosema? Na wanatambulikana kwa kazi. Ndio maana usijaribu kumtoa daktari wa mifupa ukamweka kuwa daktari wa magonjwa ya wanawake, haviwezi kwenda. Yeye ni professional doctor kwenye mambo ya mifupa. Leta mfupa wote, akiutazama tu anasema mfupa huu una shida 1 2 3. Lakini mletee magonjwa ya wanawake, haelewi kinachoendelea. Mpelekee daktari wa magonjwa ya wanawake mifupa, haelewi kinachoendelea, kwa sababu professional yake ni daktari wa magonjwa ya mifupa. Kwa na Yeremia alivyoitwa ni nabii, lakini Mungu anamwonyesha kwenye nafasi aliyompa ya unabii wa mataifa kitu gani atafanya, kitu gani atatenda. Mstari wa 10 anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme. Kazi yako ni kung'oa, 2 kubomoa, 3 kuharibu, 4 kuangamiza. Alafu kisha maliza hizo kazi 4, kuna kazi nyingine ya upande wa pili, kujenga na kupanda. Haleluya. Umeona alizopewa. Sasa ndivyo anavyojulikana mbele za Mungu. Ni nabii, lakini nabii ambaye anang'oa, anabomoa, anaangamiza, anaharibu. Sasa usije ukategemea ukasema mbona inaonekana Yeremia hana hekima sana, mbona Samuel alikuwa na hekima sana. Samuel aliita kwa kazi nyingine, ingawa na yeye alikuwa nabii. Usije ukasema mbona Musa alikuwa ng'oi. Musa alikuwa ni nabii, lakini nabii ambaye aliitwa kwa kazi nyingine, kuongoza wana wa Israeli awapeleke Kanaani. Lakini Yeremia ameitwa ni nabii na yeye, lakini kwa kazi nyingine. Ndio maana ile tu unaitwa mwinjilisti, lazima ujue mimi ni mwinjilisti, lakini najulikana kwa kazi gani mbele za Mungu. Ndio maana Mungu akisha kuita, amekuweka ualimu ndani yako, lazima atakupa na mlaba wako, kwamba wewe ni mwalimu sawa, lakini kazi yako ni hii. Utakuwa kila ukisimama na kila ujumbe nilioweka ndani yako ni wa namna hii, watu watatoka hapa wataenda hapa. Na mwalimu mwingine ameitwa kwa kitu tofauti kabisa, lakini wote ni walimu mbele za Mungu. Lazima ujijue. Usipojijua utakopi vya wengine ukafikiri ni cha kwako. Alafu ukafika mbele za Mungu ukasema uliniita kung'oa na kuangamiza. Mungu anakuambia mimi sikukuita kwa kazi hiyo. Haleluya. Haleluya. Na ukiwa unafanya kazi ambayo sio ya kwako, upako hauwezi kaa juu yako.
Na saa nyingine mafunuo dhahiri ya mwongozo wa kimungu hayawezi kukaa juu yako. Kwa utakuwa unatumia wakati mgumu sana kufanya kile unachofanya kwa sababu si cha kwako. Kwa hiyo unajulikana kwa kazi gani mbele za Bwana? Wewe fikiria kama Mungu alikuleta kuwa mkulima, wewe umeenda kufanya biashara, uwe na uhakika mambo yatakuwa magumu sana, kwa sababu hakuna upako wa kibiashara juu yako. Wewe ni upako wa kulima. Kwa ukijaribu kwenda mbele za Mungu, Mungu ninaomba bariki kazi ya mikono yangu, anakuambia kazi gani? Anasema kazi ya biashara. Anakuambia mimi sikuoni kama mfanya biashara huko. Mimi najua wewe ni mkulima. Haleluya. Umenielewa watu wa Mungu? Fikiria umesoma na kusoma, umeshakuwa mwalimu. Alafu unaenda mbele za Mungu unamwambia Mungu mimi ni mwalimu wa sekondari. Alafu Mungu anakutazama anasema hamna, wewe ni afisa mtendaji. Anasema mimi ni mwalimu wa sekondari. Anasema wewe ni afande. Ndio ukikaa pale unafundisha shule, unaambia simama juu, wanafunzi simama juu. Sasa wanafunzi wanashangaa mwalimu yuko kijeshi huyu, kumbe wewe ulitakiwa kuwa afande, umepotea njia. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo unajaribu kufanya kitu ambacho sio cha kwako. Muulize jirani yako, unachofanya ni cha nani? Ni cha kwako au cha wengine? Haleluya. Haleluya. Ndio maana lazima ujue, lazima ufahamu. Unashangaa Mungu kazi anayokujua nayo mbinguni, wewe ulitakiwa kuwa mchungaji, umeenda kuwa mfanyabiashara. Wateja wakija hapa, karibuni wapendwa, hebu chukua soda, chukua na hii biashara, unatoa soda alafu utapata faida wapi? Alafu mwisho wa mwezi unasema mbona nimefilisika, imekuwaje wewe kuitwa kufanya biashara? Wewe ni mchungaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa lazima ujue unatambulikana kwa kazi gani. Ni kazi gani inayokutambulisha mbele za Mungu? Na bahati mbaya hiki ninachokufundisha, unaweza ukaishi duniani usipojua kazi yako, iwe ni kanisani. Na unajua lazima ujue, nikiwepo kanisani Mungu ananitambua kwa kazi gani? Kwa kazi gani? Wewe jiulize, Mungu mbinguni alitarajia wewe anakutana na wewe unapanga viti kanisani, lakini wewe unachelewa, unafika kanisani wamekufutia na viti, na ukikuta hawajafuta vizuri unasema aliyefuta hivi mbona amefuta vibaya sana, hajanifutia vizuri nikae. Kumbe wewe ndio ulitakiwa ufute. Alafu unasema Mungu anibariki. Akubariki kwa sababu kazi anayokutambua nayo hakuoni ukiwepo pale. Haleluya. Na hapo ndio utagundua kwa nini unapaswa kuomba na kumtafuta Mungu sana, ili ujue umeitwa kwa kazi gani na ujue mipaka yako ya kazi. Ndio maana huwezi kukuta mwalimu wa sekondari au mwalimu wa shule ya msingi ameenda kukamata mhalifu mtaani kwamba mimi nimekuja kukamata na mimi pia niko kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nimeona kuna mwizi hapa, nimekuja kukamata, hebu twende na kuandikia mashtaka na kufungulia RB. Yaani mwalimu anamfungulia RB mwizi, lazima atapigwa ngumi na huyo mwizi, kwa sababu kazi yake sio hiyo. Haleluya. Sijui mnanielewa ninachosema. Kazi yake kwa unajulikana kwa kazi gani? Yeremia Mungu alimtambulisha akamwambia, si swala la kuwa nabii peke yake, lakini nimekuweka juu ya mataifa na falme ili kung'oa, kuvunja, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Kwa hiyo akiwa kwenye unabii wake anajua neno analolitoa lazima lifanye mambo sita kwa wakati mmoja. Mambo manne ni ya kung'oa, kuvunja, kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Mambo mawili ni kupanda na kujenga. Kwa hiyo hawezi toa neno likang'oa tu alafu lisipande. Kama likibomoa lazima liache limejenga. Haleluya. Kwa hiyo anapotoa unabii, unabii wake unapobomoa mahali, lakini saa hiyo hiyo unajenga. Kama ule unabii unang'oa, saa hiyo hiyo unapanda. Kwa kila anaposimama namna hii, anapotoa unabii, ndani ya moyo wake anajua kwamba mimi ni nabii wa mataifa, lakini Mungu amenipa kazi hii kwenye unabii wangu.
Sasa ingekuwa kitu cha ajabu Yeremia aanze kusema na mimi kwa kuwa nampenda sana Samueli, nabii aliyenitangulia kabla yangu, nampenda sana Samueli, kwa hiyo na mimi nataka niwaamue wana wa Israeli kama ambavyo Samueli alikuwa anafanya. Unajua angemwambiaje? Wewe siku hizi hatuko chini ya uamuzi, tuko chini ya wafalme. Umepoteza mwelekeo. Nataka kuwa kama mtu fulani, unajua sistimu yake nilipenda sana ya Samueli, ndio maana hata kumkoseaga Mungu kwenye maisha yake yote, yeye alikuwa ni nabii, alikuwa pia ni mwamuzi. Nataka kuwa kama Samueli. Afu pia alikuwa ni kiongozi wa wana wa Israeli kabla ya kuleta ufalme. Kwa hiyo mimi namtaka niwe kama Samueli, nataka niwe nabii, nataka niwe mwamuzi saa hiyo hiyo, nataka niwe na kiongozi wa Israeli. Kwa unabeba vitu vyote, unafikiri ni sifa. Yeremia angejaribu kufanya hivyo, asingeweza kufanya unabii. Maana yake angekuwa anatambulikana kwa kazi ya kung'oa, yeye ameenda kufanya kazi sio ya kwake. Ndio maana unaweza ukawa mhubiri, mwinjilisti, au mwalimu wa neno, au uko kanisani, au ni Mkristo, au unafanya kazi yoyote serikalini au wapi, lazima ujue hiyo kazi unayofanya inajulikana mbinguni. Mungu anaijua, anakujua kwamba uko hapo. Unajulikaneje? Haleluya. Wangapi wanaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna utambulisho unaotokana na kazi unayofanya. Usipokaa kwenye kazi ambayo Mungu alikuwekea, uwe na uhakika mbinguni hautajulikana. Japokuwa utafanya mambo mazuri duniani, lakini mbinguni Mungu hakujui kwa kazi hiyo. Na kitu kibaya zaidi, unaweza usifanye mapenzi ya Mungu kwa sababu unafanya kazi sio ya kwako. Okay. Yohana sura ya 10 mstari wa 24 mpaka wa 25 na ule wa 36 mpaka wa 38. Neno la Mungu linasema, basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia, hata lini utatuhangaisha nafsi zetu? Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi. Yesu akawajibu na aliwaambia, lakini ninyi hamkusadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Mstari wa 36 mpaka ule wa 38. Neno la Mungu linasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini kama nikizitenda, ijapokuwa hamniamini, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Yesu anachozungumza, alipoona hawamwelewi, nafsi zao zinahangaika kwamba hivi wewe ni Masihi kweli? Kwa sababu waliona anazaliwa, waliona kabisa huyu ni mtoto wa Selemani, mtu anayehusika na mambo seremala, mtu anayehusika na mambo ya nini, ya furniture. Wakawa wamemuona akikua, alafu anaanza kufanya kazi ya Mungu. Wanaanza kujiuliza, hivi wewe ni Masihi? Mbona unatuhangaisha nafsi zetu? Mbona hatukuelewi? Wewe ni nani? Aliwajibu kwa wepesi kabisa. Jina la Yesu libarikiwe. Aliwajibu kwa wepesi, akaanza kuwaeleza kwa lugha nyepesi kabisa kwamba hamna haja ya kuhangaika, hamna haja ya kuhangaika. Kisoma ule mstari anaambia, Yesu akawajibu na aliwaambia, lakini ninyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia, ndizo zilizobeba ushuhuda. Mimi najulikaneje mbele za Baba? Nikisema mimi ni Masihi Kristo, maana yake mpakwa mafuta. Nikisema mimi ni Masihi au mimi ni mpakwa mafuta, nyinyi sio rahisi kuamini, lakini kazi hizi zitanitambulisha mimi ni nani, najulikaneje.
Na bado wakati wanaendelea kumhukumu, ukiendelea ile mistari ya mbele wakasema, kwa kazi njema sisi hatukuhukumu, lakini wewe uliye mwanadamu kujifananisha na Mungu, hapa lazima tukupige mawe. Yesu akawashangaa akasema, nyinyi mnanikasirikia kwa sababu nimesema mimi ni mwana wa Mungu. Kisoma ile mistari ya juu, anasema kama Torati yenyewe ilisema, iliwaambia wale waliojiliwa na neno la Mungu ndinyi miungu. Sasa mimi ninakosa gani kujiita mwana wa Mungu? Yaani ni kitu gani kinawapa shida? Hasa ukienda ule mstari wa 36 anawaambia, je, ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mwamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Na akawaambia, kama sizitendi kazi za Baba, angalia hii sentensi vizuri, kama sizitendi kazi za Baba, kama sizitendi kazi za Baba, kama sizitendi kazi za Baba, kama sizitendi msiniamini, lakini nikizitenda, ijapokuwa mniamini, ziaminini zile kazi. Haleluya! Kama sizitendi kazi za Baba, maana yake nini? Kuna kazi ambayo Baba amenipa mimi tu toka mbinguni. Hiyo ndio inayonitambulisha. Hata kama ninyi hamtaki kunitambua, mbinguni Baba ananitambua kwa kazi hiyo. Hiyo kazi niifanyayo sio yangu, ni kazi ya Baba. Kwa hiyo kama hamniamini mimi, ziaminini kazi. Maana yake mimi utambulisho wangu umefichwa ndani ya kazi. Ndio maana saa nyingine usiseme mimi ni mtumishi. Kazi za Baba utakapozitenda, zile kazi zenyewe ndizo zitakazosema who are you, wewe ni nani? Kwa nini hawaniheshimu na mimi ni mtumishi wa Bwana? Unafanya kazi ya nani? Haleluya. Unafanya kazi ya nani? Kwa sababu kama unafanya kazi ya Baba, usihangaike, Baba atakutambua kwa hiyo kazi. Hasa kibaya zaidi, wengi tumejitafutia kazi zetu wenyewe, sio kazi ambazo Baba ameamuru kule. Kwa hiyo tunajifanyia kazi zetu wenyewe. Na ndio maana angalia, kazi za Baba unapozitenda ndizo zinazomfanya Baba na wewe muwe kitu hiki. Ndio maana Yesu akasema, mkiziamini hizi kazi mtapokea ufahamu wa kujua kwamba mimi na Baba tu wamoja, kwa sababu hiki ninachokifanya sio changu, ni cha Baba. Maana yake anataka kutuambia ukifanya cha Baba, Baba lazima atakutambua, na huyo Baba hataishia kukutambua, lakini atakufanya wewe na yeye muwe wamoja. Haleluya. Na unajua anapokufanya wewe na yeye muwe wamoja, maana yake uwepo wake, utukufu wake unaachiliwa kwenye maisha yako. Sio nguvu zake, uwepo wake, utukufu wake unafunika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu unajulikana kwa kazi. Kwa kazi. Ndio maana mahali pengine ukifika, kabla hujasema naitwa fulani, wanakuambia unafanya kazi gani? Yaani unataka kuingia mlangoni, wanakuuliza kazi yako. Tupe kadi. Kaa pembeni. Mwingine akifika tu kazi yako, wala asemi, anatoa kitambulisho. Wanaangalia, oh, ingia mheshimiwa, ingia mheshimiwa. Kitu gani kinamfanya amwite mheshimiwa wakati wewe amekwambia pita huko pembeni? Kazi. Jina la Yesu libarikiwe. Wewe unaenda kuambia malaika nendeni mahali fulani, wanakuambia hey, kazi. Wanaoweza kututuma hivyo ni wale wanaotambulikana kwa kazi zao mbele za Baba, mbele za Mungu Baba. Ndio maana lazima ujifunze, hata kama ni binti mdogo, hata kama ni kijana, hata kama ni mama mzee, hata kama ni baba, lazima ujifunze kumwomba Mungu. Hivi Mungu, mimi kazi yangu ambayo kwayo ulinileta duniani ni ipi? Alafu utakapoanza kuzitenda zile kazi, Lazima ziwavuruge watu mwanzoni, lazima. Hakuna mtu aliyetenda kazi ambayo Baba amempa alafu isiwavuruge watu. Lazima kwanza wahangaike nafsi zao, huyu ni nani? Mbona hatumuelewi? Mbona hatumfahamu? Mbona hatuelewi anachofanya? Kwa sababu kazi za Mungu hawawezi kukuelewa kirahisi mwanzoni, hawatakuelewa. Na baadaye hizo kazi zitakapokuwa zinaendelea, wanapoziangalia, wanapoziamini taratibu taratibu, baadaye watajua kwamba huyu sio yule tunayemfahamu, huyu ametiwa mafuta na Bwana mwenyewe. Hiki anachofanya sio chake, ni cha Bwana mwenyewe. Hii kazi anayofanya sio yake, ni ya Mungu mwenyewe. Kwa nini? Tunaona mafuta juu yake, tunaona hizo kazi zikizaa duniani. Kwa hiyo sio zake, ni za Baba. Na saa ikifika ya namna hiyo, hata wale waliokukataa watarudi na kusema tumejua wewe ni mtumishi wa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu litukuzwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Na ndio maana usipambane na watu ambao hawakujui wewe ni nani. Tafuta Mungu anakujuaje, amekupa kazi gani? Kaa kwenye hiyo kazi. Kaa kwenye hiyo kazi. Mungu amekupa mzigo wa kuombea familia, usiache. Hata kama unaomba unakuta familia ibadiliki, kaa kwenye hiyo kazi, kaa kwenye hiyo kazi, kaa kwenye hiyo kazi. Utakapokuwa mwaminifu kufanya kile ambacho Mungu ametaka ufanye duniani, kufanya kile ambacho Mungu ametaka ufanye kwenye familia, hata kama kinakuumiza mwanzoni, lakini zile kazi zitakushuhudia kwamba wewe ni nani. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, jambo lingine la nne, utambulisho wa kimamlaka. Utambulisho wa kimamlaka. Mamlaka ni haki ya kisheria anayokuwa nayo mtu ya kufanya kile anachotaka kukifanya na kikafanyika, au kuagiza neno na likatendewa kazi. Haki ya kisheria anayokuwa nayo mtu aliyekaa kwenye nafasi ya kuagiza kitu na watu wakatii, au lile neno likatenda vile alivyoagiza. Haki ya kisheria ndio inaitwa mamlaka. Haki ya kisheria anayopewa mtu aliyekaa kwenye nafasi ya kufanya anachotaka kufanya na kikafanyika, au kutoa maagizo na yakatekelezwa. Haki ya kisheria. Mamlaka ni haki ya kisheria inayokuwa ndani ya mtu aliyekaa kwenye nafasi fulani ya kutoa maagizo yakatekelezwa, au kufanya kile anachotaka kufanya kikafanyika. Hiyo ndio inaitwa mamlaka. Kwa Kiingereza tunasema authority. Maana yake nini? Hapa nimekupa hii tafsiri. Maana yake hauwezi kuwa na haki ya kisheria ya kutoa maagizo kama huna nafasi. Ndio maana mamlaka na nafasi haviachani. Lazima uwe na nafasi kwanza, ndio mamlaka inafanya kazi. Hauna nafasi, mamlaka haifanyi kazi. Ndio maana haijalishi umepigiwa kura na Watanzania wote, lakini yule atakayeapishwa ndiye atakuwa aitwa rais. Unaweza ukapigiwa kura na Watanzania wote wakasema ndio kwako, lakini sisi tukamwapisha mwingine. Yule anayeapishwa ndiye anakuwa na sauti ya kusema fanya hiki na kinafanyika, kwa sababu ndiye anayekabidhiwa mamlaka kwa kuwa yuko kwenye nini? Kwenye nafasi. Na ndio maana ukiondolewa kwenye nafasi, usifikiri unaweza ukawa na maagizo yale yale uliyokuwa nayo kwenye nafasi. Kafuatilie nchi hii, mmekuwa na marais, wale marais waliostaafu, anaweza akasimama akasema nataka jeshi lote mkusanyike, anaweza akasema hivyo. Kwa nini hawezi sema? Nafasi, heshima ya kwamba aliwahi kuwa rais bado anayo, lakini mamlaka ya urais Hana kwa wakati huu. Kwa hawezi kusema nakuja kupangua baraza la navunja baraza la mawaziri. Haiwezekani. Kwanza hakuna atakayemsikia, kila mtu atamshangaa. Unavunja kama nani? Watamuuliza tu kama nani unavunja baraza la mawaziri? Kwani we nani? Mimi niliwahi kuwa rais jamani. Mimi si niliwahi kuwa rais wa nchi hii? Uliwahi kuwa rais. Sasa amkumbuki kama mimi ndio niliwaongoza? Ulituongoza. Kwa unavunja baraza la mawaziri, anambia we umelewa wewe. Huwezi kuvunja wewe. Saizi rais ni Samia. Ndiye ambaye anaweza katoka akatamka akasema navunja baraza la mawaziri na likavunjika. Kinachomfanya livunjike sio kwa sababu anaitwa Samia. Sio kwa sababu anaitwa Samia, kwa sababu ya nafasi ya urais na mamlaka aliyonayo kwenye nafasi. Kwa usije ukakaa ukasema unajua shetani unanifahamu, mimi niliwahi kuokoka zamani, niliwahi kuokoka zamani. Atakwambia nakufahamu uliwahi kuokokaga. Sasa kwa hiyo nakuamuru kwa ule wokovu niliookoka, anakuambia we wala si kwa mamlaka ipi? Ndio maana usicheze na wokovu. Mwambie kwa mamlaka ipi? Sasa mimi si niliwahi kuokoka na nilikuwaga nanena kwa lugha na nilijaa roho. Ulijaaga roho. Kwa hiyo nasema nakuja kama vile nilikuwaga nikifanya tu kwa jina la Yesu, shh, mapepo mnakimbia. Hasa na leo nakuja kwa jina la Yesu, shh, mapepo mnakimbia. Kwanza ndio yanasogea. Si wewe ndio wakutuambia shh. Kwani wewe ni nani? Sasa niliwahi kuokokaga. Uliwahi kuokoka sawa. Lakini hatukuoni ukiwa kwenye ile nafasi, ulishaipoteza. Na baada ya kupoteza ile nafasi, ile mamlaka uliyokuwa unatumia hauitumii tena. Haleluya. Nilikuwa namfundisha mwanangu pale nikasema kuna watu wanaimba na kuna nyimbo za kusifu na kuna watu wanamsifu Mungu. Nikasema wewe umechagua nini? Kuimba au kumsifu Mungu? Nikasema kuna watu wanaimba nyimbo za taratibu, lakini kuna watu wanatupeleka kwenye ibada ya kumwabudu Mungu kwa njia ya nyimbo za taratibu. Wewe umechagua nini? Kuimba nyimbo za taratibu au kutupeleka kwenye ibada ya kumwabudu Mungu? Akashangaa sana. Kwa sababu hayo yote ni machaguo. Kwa sababu mtu anayeimba nyimbo za kusifu ataishi maisha yote yale. Ataishi maisha yote yale. Kwa sababu hayuko kwenye position ya kumsifu Mungu. Yuko kwenye show off. Anaonyesha show. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Umeelewa vizuri? Lakini mwingine akifanya tu hivyo hivyo, haleluya, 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 watu mioyo yao inainuka. Amen. Kwa sababu anamsifu Mungu. Anamsifu. Kwa akichezesha mwili, mwili hautingishiki mwili, lakini ni mafuta yanatoka kwenye mwili. Mwaka jana mwishoni tulikuwa tunahudumu na mwimbaji mmoja Ambwene Mwasongwe na Boaz Duncan pale Dodoma Cathedral. Hasa tukiwa pale Dodoma aliimba wimbo mmoja wa kusema tangulia mbele yangu Bwana kanyoshe mapito. Si mnaofahamu huo wimbo? Mbele yangu. Hasa hakuimba kwa CD, akawa anaimba wanapiga kinanda. Anaimba. Wakati anaimba huo wimbo, hakuna mtu aliyewaambia wengine piga magoti, watu wanapiga magoti. Alafu watu wanamwaga machozi. Anaimba, watu ni kama vile wanabebwa, wanapelekwa mahali ambapo huwa hawafikishwi. Alafu wakifika pale mahali wanasikia kumfanyia Mungu ibada. Alafu wanaona vile Mungu amewatoa mbali mpaka walipofika, alafu wanamwambia tangulia na huku mbele. Nikiwa natazama hivi watu wamejaa pale Cathedral, machozi yananitoka. Sio kwamba ule wimbo siusikiagi, na usikia na ninao, lakini siku ile alikuwa amesimama ili kuisogeza mioyo ya watu mbele za Bwana. Akasimama na yule mwingine Boaz, akaimba wimbo mmoja unasema nipungue, nipungue, wewe uzidi Bwana. Hasa aliimba, wakati anaimba mafuta yakazidi, nikasikia anasema ai, namuona Yesu, namuona Yesu. Unaelewa?
Watu walilala saa ngapi chini hawajui wao. Usifikiri una suti nyeupe saa hiyo, hujui kama umevaa suti nyeupe. Ulishakula chini, uko chini. Alafu kila mtu anasema haleluya. Yeah. Yani mtu anasikia wingu la Bwana limefunika pale. Unajua unaenda kusimama namna hii ni kama unaelea juu ya madhabahu. Unaona roho ni kama mito imefurika. Jamani, ndio maana ukikaa kwenye sifa, Mungu anakaa kwenye sifa. Lazima ujue nafasi yako. Bahati mbaya waimbaji wengi ni waimbaji, sio watu wa kumsifu Mungu, ni waimbaji. Kama mimi hivi naweza kuimba ingawa sauti yangu inasumbua. Unakuwa mwimbaji, unatuburudisha, lakini sio kumleta Mungu. Jamani, kizazi tulichonacho watu wanamtaka Mungu. Watu wanamtaka Mungu. Wanamtaka Mungu. Kuna binti mmoja alikuwa akisoma kama hivi, hawa watoto wadogo. Alikuwa akiimba, akitoka bwenini akiimba. Nakumbuka na kuna wimbo mmoja alikuwa anaimba anasema, anga la Mbeya funguka, wahudumie watu wako. Sasa unajua, unaona ninavyoimba mimi naimba kawaida. Akiimba hivi anasema anga la Mbeya funguka. Yaani ni kama kuna mtu amemwaga maji fulani, ni kama yani nguvu inakuja kama vile maji. Lakini ni binti anaimba tu, tena bila vyombo, mdogo tu mwanafunzi. Masomo yanamsubiri, walimu wanamsubiri darasani, lakini wingu anatembea nalo. Nini? Nafasi. Haleluya. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Na inafanya kazi kwenye nafasi. Ngoja tumalizie hapa, tunaenda kwenye maombi sio muda mrefu. Mamlaka inafanya kazi kwenye nini? Kwenye nafasi. Sema kwenye nafasi. Haleluya. Kwa hiyo na mamlaka inatakiwa ndio ikutambulishe wewe ni nani kwa mamlaka ulionayo. Unataka upigiwe saluti na mapepo, unatambulikana kwa mamlaka gani kwenye ulimwengu wa roho? Anasema mbona mapepo yaniheshimu haya mwalimu? Yaani nikipita tu hata yanipigii saluti, hata yanipishi njia, yakupishe njia. Mengine ndio unashangaa yamekuja kung'ang'ania hadi kwenye miguu, napigana nayo mieleka. Yeah! Shindwa. Shindwa. Alafu nawe nakusikilizia tu, nani ashindwe? Hayakupishi njia. Wengine wakitembea namna hii kwenye mtaa ule ule, akikanyaga tu hivi, mapepo yanasema hatuna shida na wewe, pita tu, pita tu, pita tu. Yanapisha asije akakanyagwa, kwa sababu yakikutana naye atayaswaga. Mamlaka anayotembea nayo ni kubwa. Haleluya. Okay. Mathayo 12:22 hadi 28. Fungua Mathayo. Mathayo 12:22 mpaka 28. Neno la Mungu linasemaje pale? Mathayo 12:22 mpaka 28. Neno la Mungu linasema, wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu si mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani, amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimameje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakaowahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Haleluya. Huyu ni Yesu. Unisikilize kwa makini. Wamemletea mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Sasa angalia, huyu mtu alikuwa kipofu, yaani ukimwona nje ni kipofu kabisa, alafu ni bubu, haongei. Watu wanajua huyu ni bubu, alafu wanajua ni kipofu, kumbe alikuwa na pepo. Pepo ndio limeleta mashida zote hizo, limeleta taabu yote, limeleta udhaifu huo. Kwa kuna aina ya udhaifu hapa unaweza kuwa nao ukafikiri ni udhaifu wa kawaida, kumbe ni pepo. Sasa ukisema pepo, watu hawajui pepo ni kitu gani. Au unasikia mapepo, ili ndio jeshi la wale malaika waasi walioshushwa pamoja na shetani. Kwa hiyo wasingeasi wangekuwa wanaitwa malaika, lakini sasa wanaitwa pepo. Na kama ni malaika waasi, maana yake ni roho hizi. Haleluya. Zina ufahamu wa kutosha, zina uelewa, zinajua nini zinafanya. Na kazi mojawapo ndio hii, kusababisha magonjwa, kusababisha mateso, kusababisha ulemavu, kusababisha upofu. Sasa fikiria, huyu alikuwa ni bubu, lakini pia ni kipofu. Lakini Biblia inasema alikuwa ni mwenye pepo. Kwa hiyo pepo ndio ilikuwa limesababisha awe kipofu na awe kiziwi. Alipoletewa, Biblia inasema hivi, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Yaani akamponya, alafu yule bubu akanena na kuona. Sasa angalia, alipomponya tu makutano wote wakashangaa, wakasema huyu siye mwana wa Daudi. Kinachowashangaza ni nini? Ile mamlaka aliyoitumia. Anawezaje kumfanya kipofu aone na bubu aongee? Huyu si mwana wa Daudi. Hii mamlaka ameitoa wapi? Ndio wale Mafarisayo sasa, wale Mafarisayo hey. Wakasemaje? Wakasema, mnafikiri anatoa pepo tu? Huyu anatoa pepo kwa mkuu wa pepo anaitwa Beelzebuli. Sasa mkuu wa pepo ni nani? Jina lingine la shetani linaitwa Beelzebuli. Sema Beelzebuli. Kwa ukisikia anaitwa Beelzebuli, maana yake walikuwa wanasema ni shetani. Ndio maana Yesu pale chini anatafsiri shetani anaweza kumtoa shetani, kwa sababu Yesu alijua Beelzebuli maana yake nini, mkuu wa pepo maana yake nini, anayeamlisha hayo mapepo yote na mashetani yote ni shetani mwenyewe. Unanisikia anachosema? Unanielewa anachosema? Bwana asifiwe. Hasa akaanza kuwapa elimu, akasema hivi, nyinyi mbona nawashangaa sana? Akasema nisikilizeni, akijua mawazo yao. Akasema ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake unakuwa ukiwa, yani ufalme wenyewe ukianza kupigana wenyewe kwa wenyewe unakuwa ukiwa. Amen, amen. Lakini anawaeleza, anawaambia hivi, shetani akimtoa shetani, si amefitinika juu ya nafsi yake. Shetani hawezi kumtoa shetani. Ndio maana hata ukienda kwa mganga akikwambia natoa mapepo, ni uongo. Anaongeza mapepo mengine yenye nguvu kutuliza yale madogo. Walioendaga kwa waganga wanaelewa. Kama ulienda unaumwa mguu, mguu utaacha, lakini kichwa utarudi nacho kinauma. Kama ulienda unauma mguu, atakwambia nimekuponya mguu, lakini ukirudi lazima mgongo unajaa. Ila mgongo ulikuwa haujai. Uliendaga na mguu kwa mganga, ulienda na tumbo linauma, kakupa dawa, ukasema yani kaniponya, tumbo limeacha kabisa. Hujaponywa. Ameingiza bwana mkubwa mwingine humo ndani ambaye sasa ndiye anakusababisha ukikaa hivi unaanza, ila tumbo limenyamaza. Hawezi, akitoa huo ufalme umefitinika. Huo ufalme hauwezi kusimama, hauwezi kujipinga wenyewe. Amen, amen. Bwana asifiwe. Bado hamjanielewa hapa. Ngoja nikueleze. Kuna dada mmoja alikuwa ameokoka mkoa fulani. Wakiwa mabinti wadogo walikuwa wanasumbuliwa na matumbo sana. Akaenda na dada yake kwa mganga. Walipofika kwa mganga, mganga akawapa dawa. Sasa wakati amewapa dawa, yeye anajua amewapa dawa ya kuwaponya. Kumbe mganga akawapenda, akasema hawa Wanafaa sana kuja kulisi mikoba yangu. Kwa katika wakati anawapa zile dawa, kumbe hajawapa dawa, amewapa maroho yanayoenda kwenye, ni kama vile yamenyamazisha yale maumivu ya tumbo, lakini yako mle ndani kwa ajili ya kuandaa waje walisi mikoba ya uganga. Kwa sababu alipowaona akasema wanafaa. Ukishakuwa na kitu kizuri ndani, kila mtu aliyezaliwa na kitu fulani kizuri, ukienda kwenye madhabahu ya shetani, shetani atakung'ang'ania sana, kwa sababu kwanza umejipeleka. Ndio maana tunawaambia watoto wenu msiwapeleke kwa waganga wa vienyeji, mnaziuza nafsi zao kwa mashetani. Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo sasa Yesu anachowaambia hapa, walichokuwa wanashangaa ni ile mamlaka. Anachowaeleza hapa, anawaeleza nini? Anasema kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa kwa nani? Nyinyi watoto mnaowazaa mnawatoa kwa nani? Kwa shetani. Shetani aliwahi kuweka hiyo pumzi ya mtoto ndani yake. Lakini anazungumza, anawaeleza. Inawezekana tafsiri nyingine hapa, watoto wa hawa ndugu walikuwa wanafanya mambo ya kutambika na nini na nini. Anasema sasa kama mimi ambaye ndiyo Masihi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, na hao watoto wenu nao wanawatoa hao pepo kwa nani? Lakini kitu kingine ambacho nitaka uone hapa, anazungumza hivi, anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kufanya nini? Kuajilia. Maana yake anawaambia hivi, mkiona mimi natoa pepo, ufalme wa Mungu umewajilia. Maana yake nini? Maana yake mamlaka ninayoitumia ni mamlaka iliyoko ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo pepo likitoka, giza linaondoka, nuru inaingia. Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo unasema mwalimu, sasa hapo tunajifunza nini? Utambulisho wa kimamlaka. Kesi hapa ilikuwa ni mamlaka. Unajulikana kwa mamlaka gani mbele za Mungu? Kwa mamlaka ipi kwenye ulimwengu wa roho unajulikana? Yesu anafafanua mamlaka anayojulikana nayo. Yeye anatoa pepo kwa Roho Mtakatifu. Na anapotoa pepo, ufalme wa Mungu unafanya nini? Unajengwa. Hajengi ufalme wa shetani. Ndio maana kanisani au kwenye kanisa unalotokea, moja ya kazi mojawapo inayotakiwa kufanyika ni kuzitoa pepo, ili ufalme wa Mungu uachilie hao watu. Kwa sababu kama watu wamekaliwa na pepo, maana yake wanakaliwa na ufalme wa giza. Hiyo ni kazi mojawapo ya kila mtu aliyeokoka. Hizi ishara zitaambatana na hao waaminio. Kwa jina langu watafanya nini? Watatoa pepo. Kwa hiyo ukiokoka lazima hii akili ingie ndani, lazima nianze kutoa pepo zitoke. Pale shuleni mnahakikisha mnatoa nini? Mnasikia wanafunzi, mnatoa nini? Mnazitoa pepo. Kwamba tunataka tuwashe moto hapa shuleni, kuwe vyooni, kuwe wapi, hakuna pepo kugusa hapa. Na inawezekana kuna watoto wenzenu ambao wamekuja shuleni ambao nao hawakuchagua hilo, lakini waliwekwa wakfu na mama zao na baba zao kwenye madhabahu za mashetani. Kwa wamekuja pale wakiwa na mbegu ya kishetani. Sasa wakija pale lazima watatumika upande wa giza. Na kama watatumika upande wa giza, lazima ninyi mjue kama vijana wadogo wa shuleni mmeokoka, kuitumia mamlaka ili hizo pepo zitoke. Pepo zikitoka, ufalme wa Mungu unafanya nini? Akuja. Haleluya. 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 Ndio maana unasikia mtu mwingine anasema, unajua sio lazima kutoa pepo, watu tu waelewe. Pepo ni muhimu kuzitoa. Ni muhimu kuzitoa. Yaani ndio ajenda lazima iwe kubwa. Pepo ni muhimu kuzitoa. Lazima liwe tangazo lako, pepo zitoke.
Uliona hadi mwimbaji mmoja sijui anaitwa Masanja anasema toka pepo. Unaweza ukaona wimbo wa kawaida ule, lakini alikuwa anamaanisha kitu kizuri kabisa. Pepo lazima zifanye nini? Zitoke. Na tunazitoa kwa mamlaka ya ufalme wa mbinguni, ili ufalme uweze kukaa mahali pepo zilikaa. Haleluya. Mnanielewa ninachosema? Karabashandarabasi. Okay, ngoja nimalizie sasa. Bwana asifiwe. Unafahamu habari za Matendo ya Mitume 19 mstari wa 13 hadi wa 16. Baadhi ya Wayahudi, hapa ni baadhi ya Wayahudi wana wa Skewa. Tena Biblia inasema wapunga pepo. Wapunga pepo ni watu gani? Wanaopunga pepo. Wapunga pepo. Hao sio wanakuwa na kama na maroho ya waganga hao. Yaani wao ni wapunga nini? Biblia imesema hapo ni wapunga pepo, lakini ni watoto wa kuhani, watoto wa mchungaji. Wanapunga pepo. Na baba yao alikuwa anaitwa mchungaji mkuu. Leo tungesema bishop. Wanapunga pepo. Afu wanapopunga pepo unaelewa maana yake. Siku moja wakawa wanasikia ile injili ya Paulo na mapepo yanavyotoka, wakasema na sisi tukatumie hii mamlaka. Lakini wanapunga pepo hawa. Nao wakafurahia ile mamlaka. Wakafika wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, pepo toka. Yale mapepo yakasema, Paulo mnayemsema tunamjua, Yesu huyo tunamfahamu. Unaelewa maana ya tunamjua? Tunaijua mamlaka yake. Na ninyi ni akina nani? Kwani ninyi mna nafasi gani? Na hiyo mamlaka nani kawapa ya kututoa sisi kwa huyu? Na unajua alikuwa na nia njema. Kasome Biblia yako. Walimuingiza yule mtu ndani ya nyumba. Sasa mwalimu, mbona pale hawajaandika ndani ya nyumba? Biblia inasema wakatoka nje mbio. Sasa watatoka nje kama hawakuwa ndani? Walikuwa ndani ya nyumba, wamemchukua, anasema tumsaidie mwenzetu ana shida, ana shida, ngoja tukamwombee. Wakamuingiza ndani, wakaanza kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, pepo toka. Pepo likasema we, Paulo namjua, Paulo anajulikana kabisa, mpaka sisi tunajua mamlaka yake kwenye ulimwengu wa roho, tunamjua huyo Paulo mnayemsema. Nyinyi sasa, nyinyi ni akina nani? Unaelewa? Unaelewa kwa nini wanauliza ni akina nani? Wanauliza nafasi na mamlaka wanaotumia wameitoa wapi? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hawaioni hiyo mamlaka juu ya maisha yao. Wao wameitoa wapi? Wakati wanawauliza hivyo, unajua kilichotokea? Wale ndugu wakawa hawaelewi. Wakasema lazima mtatoka tu, nyinyi mapepo lazima mtoke. Pepo ikasema hamnijui eh? Nimewastai sana sana. Biblia inasema akanyenyuka yule mwenye pepo, aliwashika. Alipowashika cha kwanza, aliwabamiza bamiza. Unafahamu kubamiza? Sasa kama chumba kilikuwa kidogo mimi sijui, lakini walibamizwa. Walibamizwa. Alafu hawakuishiwa kubamizwa, akaona hawa nikiwabamiza tu watakosa adabu, kawachania nguo zote. Kawakaba. Fikiria mtu mwenye pepo yuko mmoja, kakaba, kawakamata wote, alafu anawabamiza. Anawabamiza, kawavua nguo. Walipopata mpenyo walitoka nje mbio. Biblia inasema walipotoka nje walikuwa na majeraha, wakuwa na majeraha katibu. Wana majeraha. Sasa Biblia haijasema ukubwa wa majeraha. Unaweza kukuta mwingine mdomo umepinda, kabamizwa. Biblia haijaonyesha hapo, imesema tu majeraha. Mwingine anatoka anachechemea. Unamuuliza, we ndugu, mbona uliingia una gauni? Saizi tunakuona unashikashika vipande vipande vya nguo. Akwambia kilichotukuta takusimulia baadaye. Wana wa Skewa hao. Kitu gani kiliwaangusha? Mamlaka. Wewe unajulikana na mamlaka gani? Ndio maana kabla hujafanya kitu kingine, jifunze kujua, hivi mimi Mungu ninajulikana kwa mamlaka gani kwenye ulimwengu wa roho? Ninayo mamlaka gani? Lazima ujue mamlaka ulio nayo. Huo ni utambulisho muhimu sana. Usiende tu kulitumia jina la Yesu. Kwa jina, nilikuta kanisani wanalitumia jina la Yesu, na mimi nimeanza kwa jina la Yesu. Ghafla unaanza kulalamika, mbona wengine wakisema kwa jina la Yesu mambo yanatokea, mbona mimi nikisema kwa jina la Yesu mambo hayatokei? Mamlaka.
Jina lenyewe lina mamlaka, lakini pia ili lilete matokeo makubwa inategemea anayelitumia ana mamlaka kiwango gani kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana mwingine anaweza akasimamisha mvua, akasema mvua haitanyesha mwezi huu, na ikasimama. Na wewe ukaenda unasema mbona na mimi nimeokoka na sali kanisa lile lile, na mimi naenda kwa jina la Yesu mvua usinyeshe. Ndio kama umeiambia inyeshe leo kuliko jana. We ni nani? Kwa sababu ule uumbaji unaanza kukuuliza, sawa, umetamka na jina hilo tunaliheshimu, lakini mamlaka gani ulio nayo na nafasi mpaka sisi tubadilishe kanuni na majira? Kwa sababu manake unabadilisha kanuni za uumbaji, usifikiri ni mamlaka ndogo. Unakutana na mtu anakuambia ametolewa figo, afu unasema kwa mamlaka niliyo nayo figo lingine liumbike humo ndani. Figo linakuuliza wewe unaweza ukaniweka ndani ya huyu mtu? Jina la Yesu libarikiwe. Mamlaka ya kiumbaji bado haijafikia kiwango cha wewe kufanya figo liwe ndani ya huyo mtu. Kuto kujua utambulisho wetu vizuri na kuishi sawasawa na utambulisho wetu mbele za Bwana, kuna vitu hatuamini kama Yesu anaweza. Na kuna watu wanaumwa haamini huo ugonjwa kama Yesu anaweza kuponya. Ukimwambia Yesu anaweza toa pepo, at least anaamini, si amesikiaga analia. Ukimwambia Yesu anaweza ponya kansa, anakuambia hivi eti anaanza kupunguza kidogo, kansa. Yesu anaweza ponya HIV. Nini HIV? Na vidonge vile ambavyo nakunywa sasa unasemaje? Yaani akili yake inagoma kabisa. Kwa hiyo pepo na HIV kitu gani kikubwa? Pepo ni kubwa kuliko HIV. Kwa sababu pepo unazungumza roho kabisa ambayo inaweza kusababisha hata hiyo HIV. Sasa HIV inawezaje kuwa kubwa kuliko pepo? Mamlaka. Kuna mtu amenielewa anachosema. Umuhimu wa kuwa na utambulisho mzuri mbele za Mungu na kuishi sawasawa na utambulisho wako. Hapa nimezungumza vipengele vinne, sawa mtu wa Mungu? Lakini kipengele cha mwisho cha tano, kabla hujaandika hii pointi, andika utakatifu. Utakatifu huo ni utambulisho muhimu sana. Biblia inasema muwe watakatifu kama Baba yenu aliyewaita alivyo nani? Alivyo nani? Bwana asifiwe. Yesu akija atakuja kukuchukua kwa kuwa unasali Moravian au TAG? Anakuja kuchukua watu gani? Anakuja kuchukua watu gani? Anakuja kuchukua watu gani? Anakuja kuchukua watu gani? Maana yake ule ni utambulisho. Unasema mimi nataka kunyakuliwa, na unyakuo uko karibu sana kuliko tulivyoanza kuamini. Unasema mimi nataka Yesu akirudi asiniache. Utambulisho unaotakiwa kuwa nao mbele zake ni utakatifu, wala sio kingine. Usije ukalizika na vyote hivyo ukasema ninajua kazi ambayo amenipa. Kosa utakatifu, unabaki kabisa. Tena Biblia imeweka wazi kabisa, hauondoki bila utakatifu. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza ule mstari wa 16. Hebu tuanzie mstari ule wa 14. 14 mpaka ule wa 16. Au mpaka wa 17. Andika mpaka wa 17. Neno la Mungu linasema, kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Petro wa kwanza hiyo sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 17. Muulize jirani yako, wewe unakaa kama mwenyeji au kama mgeni? Mwingine anajua amefika, yani kafika hapa duniani anajua sasa nimefika hapa. We ni mgeni. Dunia uliotakiwa kufika iliharibiwa na dhambi zamani. Unasubiria nchi mpya na mbingu mpya. Ukifika huko sasa utakuwa umefika. Haleluya. Kuna mahali unaenda Ndio maana una miaka michache ya kuishi hapa. Hapa pangekuwa ni mahali pako, manake usingeondoka. Hapa una muda mchache wa kuishi hapa. Kuna mahali unaenda, kule ambako unaenda utakapofika kule sasa utakuwa umefika. Haleluya. Kule hakuna tena kwenda mahali kwingine. Ukifika huko utakuwa umefika. Mbingu mpya na nchi mpya, na utauona mji ukishuka kutoka juu, Yerusalemu mpya, ukishuka kwenye nchi mpya, na utaingia kwenye nchi mpya ukikaa kwenye ule mji mtakatifu. Milango yake, barabara zake lami ya dhahabu. Hakuna taifa tajiri duniani lililowahi kutengeneza barabara kwa dhahabu. Halipo. Halipo duniani. Hilo jiji likoje? Linang'aa, linawaka. Kule hakuna kuumwa, kule hakuna kukosa chakula, kule hakuna umasikini, hakuna umasikini, kule hakuna njaa, kule hakuna mimi ni bora kuliko huyu, kule hakuna. Kule hakuna mtumwa wala bwana. Atakuwepo bwana mmoja tu anaitwa Yesu, alafu wengine. Ndio maana usikose lile jiji, usikose lile jiji. Kosa kila kitu, lakini usikose lile jiji. Halijawahi kuwepo jiji kama lile, na wala halitakuwepo jiji lingine kama lile. Lile ni jiji, mahali linakojengwa sio duniani, linajengwa mbinguni, na anayelijenga sio mwanadamu wala malaika, analijenga Yesu mwenyewe. Umewahi kujiona Yesu ndio master planner wa ramani ya lile jiji? Unajiuliza lile jiji litakuwaje? Ile sio Dar es Salaam, ile sio Mexico, ile sio Paris Ufaransa, ile sio Marekani, ile ni jiji la mbinguni. Litakuwa likishuka namna hii, limepambwa kama bibi harusi. Jiji tu limepambwa kama bibi harusi. Watakaoingia kule, ayayayaya, furaha isiyo na kikomo, amani isiyo na kikomo, maisha yenye raha, maisha ambayo hayaelezewi, hayaelezeki. Huwezi kueleza uzuri utakaokuwa kule, huwezi kueleza. Hakuna giza, hakuna TANESCO leo wamezima umeme. Lile jiji la ajabu sana, la ajabu sana. Karabashanda. Ndio maana anasema mnapoishi hapa enendeni kwa hofu, muishi kama wageni, sio kama wenyeji. Ukiona umeanza kushikamana na mambo ya dunia, unaishi kiolelaolela, wa dunia wanafanya hiki na wewe unafanya, wanaenda kwa waganga na wewe unaenda, wanafanya uzinzi na wewe unafanya. Ujue umehamia hapa, unafikiri umefika, haujafika, haujafika. Lisikie neno la Bwana, kuna mahali unaenda na muda hauko mbali, hauko mbali. Kufumba na kufumbua, parapanda italia, alafu itasikika kwenye masikio ya wale ambao utambulisho wao mbele za Bwana haukuharibiwa, watakatifu kama Bwana alivyo, wametunza maisha yao. Oh, parapanda itakapolia, yamkini inaweza lia hata jioni ya leo, inaweza lia hata dakika chache, hao wataisikia, wataisikia. Kufumba na kufumbua, ndani ya sekunde, ndani ya dakika, watakuwa hawapo duniani, watakuwa wameondolewa kabisa. Ay, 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 ay. Kama unanielewa, pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya! Ndio maana ni muhimu kuwa na utambulisho utakatifu. Utakatifu. Usiwe na utambulisho tu wa kujulikana, mimi ni mhubiri, mimi ni mwalimu, mimi ni kiongozi kanisani, mimi ni mchungaji. Utakatifu. Tena utakatifu ambao umepimwa kwenye viwango vya Mungu. Na Mungu akasema wewe binti ni mtakatifu wangu. Na Mungu akasema wewe kijana ni mtakatifu wangu. Na Mungu akasema wewe mama ni mtakatifu wangu. Na Mungu akasema wewe baba ni mtakatifu. Utakatifu, utakatifu. Ndani ya moyo wako hakuna hila. Ndani ya moyo wako hakuna magomvi. Ndani ya moyo wako hujabeba watu waliokutenda mabaya, umeachilia. Ndani ya moyo wako umesafishika. Huo ni utakatifu, ni utakatifu. Uko safi, uko safi. Wenye utambulisho huo Yesu hatawaacha. Sema amen.
Umuhimu wa kuwa na utambulisho wako mzuri mbele za Mungu na kuishi sawasawa na utambulisho wako. Mwenende kwa hofu, maana yake lazima uishi sawasawa na utambulisho wako. Unisikilize ninapomaliza. Nataka nikupe pointi moja tu, pointi moja ya muhimu jioni ya leo. Umuhimu wa kuwa na utambulisho mzuri mbele za Bwana. Kama ni utakatifu, mtu akishakuwa mtakatifu kama baba, huyu ana utambulisho mzuri. Mtu akishajua kazi ambayo Mungu alimpa duniani na akaanza kuishi kwa kufanya hiyo kazi, ni utambulisho mzuri. Akishaanza kuifanyia kazi mamlaka ambayo Kristo amempa ndani ya Kristo Yesu, utambulisho mzuri. Huyu mtu akifika mahali akawa ni uzao wa Mungu usiokuwa na mawaa mbele zake, ni utambulisho mzuri. Kwa vipengele hivyo vyote vitano vikiwa kwako, umeshakuwa na utambulisho mzuri. Sasa ukishakuwa na huo utambulisho, lazima uishi sawa sawa na utambulisho wako. Kama una utambulisho wa kifalme na kikuhani, usiishi kama mtumwa. Ishi kama mfalme na kuhani. Kama ni mwana, ishi kama mwana. Usiwe na lugha za wana wa uasi kinywani mwako. Ishi kama mwana. Kama ni utakatifu, kuwa mtakatifu kweli, sio machoni pa watu. Hata ukiwa chumbani kwako, jifunze kutulia na kuwa mtakatifu. Mpaka kwenye simu yako kusionekane uasi. Mpaka kwenye mawazo yako kusionekane uasi. Jitunze moyo wako na ulinde, kisipite kitu kibaya kwenye moyo wako. Usiwe na hila, usiwakasirikie watu. Hata kama wakikutenda mabaya unasamehe, kwa sababu unataka kulinda utakatifu. Kijana mzuri, usijiingize kwenye mahusiano ya kipumbavu na kijinga. Sio kila binti unayemuona anaweza akawa mke wako, hata kama yuko vizuri kiasi gani. Binti, sio kila kijana unayemuona anaweza akawa mume wako. Usijiingize kwenye mahusiano ya kipumbavu na kijinga. Unakuwa na mahusiano na vijana zaidi ya watatu, wanne, watano. Na hata unapoingia kwenye mahusiano usiingie kabla ya muda. Tafuta muda wa Bwana kuingia. Usiishi kwenye ndoa kiholela. Na wanawake mliookoka mnanisikiliza. Mke wako, mume wako anakukasirisha kidogo tu, unanuna siku nzima. Unanuna siku mbili, umekasirika tu. Eti ngoja nimkomeshe. Unamkomesha ndio Yesu anakuja, utabaki. Wanawake watakatifu hawakuwa hivyo. Hawakuwa hivyo. Wengine walifanyiwa mambo ya ukatili sana wale wa mama, lakini hawakuwahi kuwa hivyo ulivyo. Wengine walitelekezwa na watoto wao, lakini hawakuwafundisha watoto wao kuwachukia baba zao. Hawakuhamisha ugomvi wa ndoa kuupeleka kwa watoto. Wewe leo umeokoka, unamwambia mtoto wako baba yako ni mbwa, ndio maana alikuacha. Unamlisisha mtoto laana ambayo hakuhusika nayo. Atamchukia baba yake, atamdharau baba yake, alafu atatembea chini ya laana. Wamama wengine mnataka watoto wawasikilize tu nyinyi, wasiwasikilize baba zao. Mtoto amesoma, yuko huko anafanya kazi, akipiga simu hapigi kwa baba, anapiga kwa mama. Alafu mama ndiye anatakiwa atoe ruhusa, sasa ongea na baba yako. Na mtoto anaona kawaida tu, mama unaendeleaje? Baada ya siku tatu, mama unaendeleaje? Baada ya wiki, mama. Lakini baba yako si lolote kwako, umemtupa baba wa watu. Na wababa kwa kuwa wasemi, wanahitaji faraja, lakini watoto wao wamewatenga wazazi wao. Anabaki kuumia tu ndani kwa ndani. Na nakwambia kuna baraka ambazo mama anazo, lakini kuna baraka ambazo baba anazo. Ukizikosa hizo, hata mtumishi hata nabii hana. Ziko kwa baba yako. Na baraka zilizoko kwa baba hazitolewi kirahisi. Mama anaweza akatoa kirahisi, lakini sio baba.
Baba ni mpaka umemfanyia kitu ambacho kitaenda kufukua ndani ya moyo. Na kikifukua ndani ya moyo, anapotamka mpaka machozi yanamtoka, mwanangu, umenifanyia hiki mimi. Alafu anakumbuka kama aliwahi kukufanyia mabaya, anasema mbona mimi sikufanya kitu kwako? Nilikutelekeza na mama yako, nilioa mke mwingine, wewe umenifanyia hiki mimi. Alafu namwambia wewe ndio baba yangu. Anakwambia kaa. Anaweza asiwe ameokoka kabisa, lakini atakwambia huyo Mungu unayemwabudu akubariki sana, uwe na maisha marefu duniani. Hiyo baraka wanaume wengi na vijana wengi wameikosa, na mabinti wengi. Wengi wana uchungu na baba zao kwa kuwa waliambiwa maneno na mama zao. Unamtumia mama 100,000, baba unamtumia 10,000. Unasahau baba yamkini alikuwa anabeba mpaka magunia mgongoni ili alipe ada tu shule. Lakini mama umemuona wa maana kuliko baba. Unaenda kuwaona nyumbani kwa wazazi wako, unafika pale unakaa namna hii, alafu unasema mama, tuongee pembeni, we nimekuletea na vitenge vya waksi 5. Na hii hapa usimwambie mzee, usimwambie mzee, shika hii 100,000. Alafu ukikaa nao alafu unasema nimeona mambo yetu tunapitia mambo magumu mzee wangu, kwa hiyo nimeona niwaletee 70,000. Baba wa watu anajua umewaletea 70,000. Na ile ile 70,000 mzee anaichukua anasema mke wangu, hebu tumshukuru mwanetu ametuletea 70,000, chukua hii hapa. Alafu mama anachukua, alafu anamwambia basi nitolee 10,000. Mama anachukua 160,000, 160,000, 160,000, 160,000. Baba amepigwa chenga. Alafu huyu kijana anafikiri yuko salama. Au uko salama? Au uko salama? Au uko salama? Na mama mnafurahi kweli. Nasema mwanangu ana akili, ana akili. Wewe unamtengenezea mtoto wako kaburi. Anachopanda yeye atavuna mara mia, mara mia. Hata kuwa na mtoto katika uzao wake ambaye atakumbuka kama kuna baba. Atavuna mara mia. Atavuna mara mia. Ndio maana baba, ukiona hiyo hali, kwa kuwa wewe umeokoka, hebu samehe tu. Mtoto wako anajitengenezea, kwa sababu hata usiposema hayo yatamkuta. Wengine hapa si mko hapa STAMICO, mnakula vizuri, mnalala, hamjui mama zenu na baba zenu wamekula nini. Tena unasema potelea mbali, Mungu atawasaidiaga tu huko. Umewahi kuona watoto 7 wanashindwa kumtunza mzazi mmoja, lakini mzazi mmoja alitunza watoto 7. Mzazi mmoja, mama mmoja mjane amehangaika na watoto 7, lakini 7 wanashindwa kumtunza mmoja. Na saa nyingine hata wakifanya na masimango juu, mama unajua na wewe umezidi simu zako sijui na nini, unajua na sisi tuna majukumu mengi, ndio anasema. Lakini huyu mama alikuwa peke yake mmoja, alilisha 7, alihangaika na 7, lakini 7 wanashindwa kumtunza mmoja. Mmoja tu. Unajua na mimi ni mwanamke tu nimeolewa. Kweli mume wako naye atakuwa na akili kabisa. Anajua mama ni mjane na amebaki huyo huyo tu. Alafu ukimshirikisha, ukimwambia kwamba tumtunze mama, anasema haiwezekani. Nyewe mtakuwa na laana. Kwa sababu yale machozi ya mama akilala njaa, alafu anafikiria kuna watoto wangu wako STAMICO na wengine wako kule. Sawa, hawana uchumi mkubwa, lakini wangeniletea tu hata nusu debe tu la mchele. Hapo okay. Afu analala njaa na uzee wake, anaishia kulia tu kwenye majivu. Yale machozi lazima utayalipa. Mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana, unirehemu, unisamehe. Najua Kabisa maovu niliyofanya mbele ya macho yako, hata nikaharibu utambulisho mzuri mbele zako Bwana, nikaharibu utakatifu. E Bwana, jioni ya leo unisamee Bwana, unisamee Bwana, unisamee Bwana, Yesu, jioni ya leo komboa maisha yangu, komboa maisha yangu, komboa afya yangu, komboa maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila roho inayonyanyasa maisha yangu jioni ya leo, achia, achia, achia kila hali, kila hali iliyokaa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, achia, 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 achia. Fire! Mighty name of Jesus. Fire! Mighty name of Jesus. Aya, chomoka, chomoka, chomoka. Giza ndani yako. Toka! Rababababababa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Karabasanda rabasa, rikanda rabasa, rikanda rabasa. Mungu akujibu. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Pokea sasa, pokea sawa sawa. Karabasa. Mungu akujibu. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Funguka, funguka binti. Aya, giza liachie maisha kuanzia sasa. Toka giza lolote. Fire in the mighty name of Jesus. Karabasanda rabaka. Yes. Fire in the mighty name of Jesus. Aye. Fire in the mighty name of Jesus. Fire. Aya, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funguka. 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 Kwa damu ya Yesu. Funguka. Funguka kwenye maisha. Fire in the mighty name of Jesus. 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 Funguka kwenye maisha kuanzia sasa. Fire! Fire mighty name of Jesus. Fire mighty name of Jesus. Risanda rabakai. Mungu akuponye. Mungu akufungue. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndani yako. Damu ya Yesu juu yako mama. Funguka. Hayo machungu toeka kwenye maisha. Toeka kwenye maisha. Toeka kwenye maisha. Rababababas. Fire! Mighty name of Jesus. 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 Kuweke huru. Bwana akuweke huru. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Mateso sio sehemu yako mtoto. Funguka na uwe huru kuanzia sasa. Fire in the mighty name of Jesus. Mateso yasiyo sehemu yako. Mateso yasiyo sehemu yako. Funguka binti. Bwana yafungue maisha kabisa. Funguka.
Name of Jesus. Sema itawezekana tena. Na ajili ya nguvu ya kifalme kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana na akutoe, amtoe kwenye hizo madhabahu, amtoe kwenye hiyo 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 madhabahu, amtoe, amtoe, toka huko, toka huko, toka, toka kwa damu ya Yesu. Ombea nafsi, ombea nafsi kidogo ya udada. Mwenyekiti, ombeeni nafsi ya udada na moyo wake kwa damu ya Yesu aliye hai. Shika sadaka yako, usisahau kuwahi kesho. Shika sadaka yako, wengine wanaendelea na maombezi. Shika sadaka yako na ujiandae. Funika macho yako, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, wewe unaweza kuyafungua maisha.